Katiba yetu inaturuhusu kumshauri Mheshimiwa Rais na kuishauri serikali ingawa katiba imewapa mwanya wa kukubali ushauri au kukataa. Nadhani ili tuweze kutokomeza matendo haya, kuna mbinu ambayo pia tunaweza tukaishauri serikali, jamii. Tunahitaji cheni. Cheni haipo. Tunapoongelea cheni ni ule muunganiko, lakini pia tubadilishe hata majina. Tulikuwa na jeshi la ulinzi na usalama, yani polisi. Alipoingia Mheshimiwa Kikwete tuliambiwa kuwa ni polisi jamii, lakini dhana ile ya polisi jamii imeondolewa ikapelekwa kwenye jeshi la sungusungu, ndio wanaitwa polisi jamii. Wale wabaki kuwa sungusungu na polisi jamii ibaki kuwa jeshi la wananchi, jeshi la polisi Tanzania liwe polisi jamii. Tunapongelea polisi jamii ni ile jamii inayoshirikiana na jeshi la polisi kwa ukaribu kwa ajili ya kuibua matukio haya na vitendo hivi kwenye jamii yetu, na jeshi la polisi kuchukua hatua kwa haraka. Unapopeleka taarifa kwa jeshi la polisi wanakwambia nenda kwenye ulinzi shirikishi wakakamate. Yule sio polisi, yule ni ulinzi shirikishi kwa hatua ya awali. Lakini napolileta kwako ulinzi shirikishi nimewaona, ndio maana nimeleta kwako. Tunapongelea kila jamii ni mwandishi wa habari. Ukiona tukio umeliibua kwenye jamii, umelipeleka polisi, halijachukuliwa hatua kwa wakati, una simu. Mwingine mna simu za tachi, smartphone, lakini wengine mna viswaswadu. Nyinyi ni waandishi wa habari, andika message, mtumie Msafiri, mtumie Rebeka, mtumie mwanajamii mwenzio. Nimeona mtoto amechukuliwa na mtu nisiyemjua, nimezuia, naomba nguvu ya ziada. Jamii itasogea. Tayari wewe ni mwandishi wa habari, umetoa habari. Neno mwandishi wa habari ni mtu yoyote anayetoa habari kwa wakati. Kwa mfano hapa tulipo sisi ni waandishi wa habari, tunafikisha habari. Mwisho nilipoongelea cheni sasa, jeshi la polisi tunaomba anapokamatwa mtu uchunguzi ufanyike kwa haraka. Na pili, tunawaamini kabisa mna wataalamu wa uchunguzi na upelelezi. Tunaposikia tukio limetokea Mabibo au kwetu Manzese uwanja wa Fisi, tuma viongozi wafanye uchunguzi. Mimi naamini kabisa hakuna kinachoshindikanika. Kesi ikipelekwa kwa mahakama, tunaiomba mahakama ichukue hatua kali mara moja. Lakini pia mahakama inayotukatisha muda mwingine tamaa ni mahakama ya rufani. Kama wakuu wa mahakama ya rufani mnanisikiliza, muangalie na kesi za kuzifutia, yani kumwachia huyo mtu. Jaribuni kurudi kumchunguza huyo mtu kabla mjawaachia. Mnawaachia watu wanaotenda matukio haya ambao tayari wamehukumiwa na mahakama, ila unamkuta hakimu ameachia kamwanya. Nyinyi mahakama ya rufani badala kuangalia ule mwanya umeachiwaje, mnasema ni haki yake. Huyu mtu ni haki yake tena kurudi uraiani kuja kumaliza watoto wetu.
Tunaungana na wadau wengine wote kama watetezi kuunga mkono kwanza tamko ambalo limetamkwa mahali hapa, kwa sababu limetamkwa kwa niaba yetu sisi sote na sisi tumeridhia tamko hilo. Lakini sisi kama Mkuki Coalition, ukifuatilia wasilisho lililotolewa hapa, unaona kabisa katika swala zima la ulinzi wa usalama wa mtoto, mihimili yote mitatu ya nchi inahusika, ikiwemo serikali, mahakama pamoja na bunge. Kwa hiyo tunaomba bunge liwajibike kwa kuwa kinara ya kulinda watoto wetu. Wako bungeni kutuwakilisha, sio wanatuwakilisha sisi tu watu wazima, lakini pia wanawakilisha watoto ambao wanatoka katika maeneo yao wanayoyatumikia. Tunaomba wakili walisimamie hili kidete, kama ambavyo wengine walivyotangulia kusema, waangalie sheria zile ambazo zina mapungufu, basi waweze kuzifanyia kazi, waweze kuzifanyia maboresho ili kuongeza ulinzi. Lakini kwa kadhalika kwenye upande wa serikali tunamuomba mama, tunamuomba sana. Tunamuomba sana mama. Yeye ni mama. Angalia watoto jinsi ambavyo wanateseka. Watoto hawana amani. Mtoto anashindwa hata kutoka nje ya geti ya nyumba yao. Anashindwa kutoka kwenye mlango wa nyumba yao akiwaza yale anayoyaona na kuyasikia kila kukicha. Mama, tunaomba afanye jambo. Lakini upande wa mahakama Tumeona kama alivyozungumza mzungumzaji aliyepita, tumelindwa mpaka kufika mahali hapa. Basi ulinzi huo ukaonekane kule kwenye mitaa yetu, kwenye vijiji vyetu, kwenye vitongoji vyetu, maanake huko ndio ukatili unakofanyikia. Tunaomba masuala ya ubakaji, ulawiti na kila ukatili ambao watoto wanafanyiwa, kwa kweli tunaomba vikome, viishe, na hilo linawezekana kama kila muhimili utafanya kwa sehemu yake. Lakini kadhalika kwa jamii, tunaomba jamii tuungane, tuwe na uwajibikaji wa pamoja kumlinda mtoto wa mwenzako awe ni mtoto wako, ili tuweze kuona mtoto anabaki salama. Tusitengeneze kizazi cha visasi, kizazi ambacho baadaye kitakuja kugeuka kuwa adui yetu sisi wenyewe. Tunawashukuru sana na tunawapongeza sana.
Wa mwanamke, hakuna maendeleo ya nchi kama mama amefunga nguo kama hii analia, kama mama ameshika tama hivi anasikitika. Tutapataje maendeleo kama tunasimamisha haki za watoto kuishi, haki za watoto kucheza, haki za watoto kuwa na usalama shuleni? Niko hapa katika umri huu kwa kuwa niliishi kwa uhuru. Nilitumwa kutoka kijiji hadi kijiji. Mama yangu hakuogopa kwamba nitabakwa, nitalawitiwa, nitafanyiwa vitendo vya ukatili. Swali, tumekosea wapi? Turudi katika kuhakikisha haturudishi maendeleo nyuma kwa jamii kukaa na kutafakari na kusikitika na kulia. Vyombo vinavyohusika, tumechoka, tumechoka kulia wakina mama, tumechoka kuzika wakina mama. Tunaomba ulinzi wa watoto wetu, watoto wetu wafikie ndoto zao, watoto wetu watembee wakijua wako katika nchi huru, watoto wetu wajue kwamba kuishi sio privilege, kuishi ni haki, kusoma ni haki, kucheza ni haki. Tumeamua kuunga mkono kauli zote zilizotolewa, na kama mtandao hatutalala, tutasimama imara, tutatetea haki za watoto wetu mpaka tutakapoona kwamba ulinzi na usalama wa watoto wetu na haki ya kuishi tumeifikia. Nashukuru na
Kwa takwimu zilizosoma hapa awali kwenye tamko inaonyesha kwamba kwa mwaka 2022 2023 scale ambazo vitendo hivi vilikuwa vinafanyika kwa mwezi imeongezeka kutoka idadi ya mara 23 kwa mwezi mpaka sasa hivi 2023 24 takwimu zinasoma mara 31 kwa mwezi. Mimi kama mtoto wa kike nimeshuhudia wenzangu wanabakwa, wanalawitiwa, wanateswa na hawa hawa ndugu zao wanajamii ambao tunaishi pamoja. Amani imezidi kudhoroteka sasa hivi kwenye jamii, mpaka sasa hivi watu wenyewe hatuaminiani. Na serikali japokuwa imejaribu kufanya kutokomeza ukatili kwa upande mkubwa, bado hichi kitendo kinaendelea katika jamii yetu. Kwa hiyo kwa upande wangu ninashauri serikali ya rais wetu Dr. Samia, Mama Samia Suluhu Hassan, ninaamini kwamba ili kurudisha amani iliyokuwepo awali inabidi serikali itunge sheria ambazo zitafuatwa na wanajamii ili kuzuia hivi vitendo kuongezeka na kurudisha ile amani iliyokuwepo awali. Zaidi inaweza kutoa adhabu kali kwa wale ambao wanabainika kuwa wao ndio wanafanya vitendo na kudhorotesha amani kwenye jamii yetu. Asanteni.
Kwa majina naitwa Alishavin Zilafi Fande, nina umri wa miaka 13. Ninamshukuru Mungu kwa kuwa amenisaidia nimefanya mtihani wangu kumaliza darasa la 7.
Ila kabla hatujaingia kwenye mtihani wa darasa saba tulikuwa tuna hofu, maana tulisikia katika vyombo vya habari wenzetu wanafanyiwa vitendo viovu, wanapotea, wanatekwa na kufa. Ila tulimshukuru Mungu maana tulimaliza mtihani wetu salama. Na pia tunaiomba serikali ipate kutoa adhabu kwa wale wanaobainika kwamba wao ni wahusika wa mambo hayo, ili wengine waogope, ili sisi watoto tupate kuishi kwa amani na kwa furaha kama siku zilizopita. Asante.
Viongozi wetu na mifumo yetu ya utoaji haki kwa watoto, nipende kuamini haya mnasikiliza, na yale tuliyoyatoa kama rai mtaenda kuyafanyia kazi ili Tanzania ya watoto iwe salama, kwa sababu tunajua kabisa watoto wana haki ya kuishi salama kwenye nchi yao, kwenye jamii yao. Basi niwashukuru kwa sababu kwa maana ya zile jumbe za mshikamano, hayo ni makundi ambayo tulikuwa tumeyaona yaje yazungumze.